Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Angeline Sylvester Lubala Mabula, mbunge wa Ilemela kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2024-2025, serikali itaanza utaratibu wa kuweka miundombinu ya kukaushia samaki na dagaa ya mahema, yani solar tents, na vichanja katika mwalo wa New Igombe uliopo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza. Vile vile serikali kwa kushirikiana na Lake Victoria Fisheries Organization, yani LV4, inatarajia kuweka mahema na vichanja katika mialo ya Chifunfu, Kijiweni katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema na Kasalazi katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa mkoani Mwanza, ambapo wadau watakaohusika na miundombinu hiyo ni vikundi vya ulinzi shirikishi, yani BMU, na wameshapatiwa mafunzo ya kuongeza thamani kwenye zao hilo la dagaa. Asante.
Mheshimiwa Angeline Mabula, majibu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri ambayo yanaleta matumaini kwa wavuvi wa Ilemela na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na wafanyabiashara wa samaki wanaokuja kutoka nchi za nje, badala ya kutumia masoko ambayo yameandaliwa na serikali kwa ajili ya kununua mazao ya samaki, wanaenda moja kwa moja visiwani kununua samaki na kuwafanya wale wafanyabiashara wa maeneo hayo waweze kukosa bidhaa hiyo na wanapitiliza bila kulipa ushuru wa serikali kama inavyotakiwa. Je, serikali ina mpango gani katika kuzuia wavuvi hawa wasiende visiwani bali watumie masoko yaliyoandaliwa? Swali la pili, tunaishukuru sana serikali imewawezesha wavuvi kwa kuwapa vifaa vya uvuvi katika Ziwa Victoria lakini na Bahari ya Hindi pia. Lakini changamoto iliyoko katika Ziwa Victoria, baadhi ya vifaa walivyopewa na wamepewa kwa mkopo havifadhilii uvuvi ndani ya Ziwa Victoria. Inaonekana jinsi vilivyotengenezwa vinafaa katika maji marefu kwa maana ya bahari. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kuwasaidia wavuvi hawa waweze kupata vifaa vinavyoendana sambamba na Ziwa Victoria ili waweze kulipa pia mikopo yao, kwa sababu sasa hivi wafanyi biashara wamevipaki?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Angeline Lubala Mabula. Atajibu kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru sana kwa maswali haya makini kabisa kutoka kwake yanayowakilisha wavuvi mbalimbali. Asante sana. Lakini la pili, la kwanza ni hili la wafanyabiashara wageni. Ni kwamba kwa mujibu wa sheria yetu iko wazi, wafanyabiashara wageni tumekwisha kuwatengea masoko yale ya kimataifa ikiwemo soko la Kirumba pale Mwanza. Kwa hivyo ni maelekezo yetu sasa serikali kuhakikisha kwamba wenzetu waliopo katika wilaya na mikoa ambapo wana wataalamu, kamati za ulinzi na usalama zina maafisa wa uhamiaji wenye uwezo wa kuwatambua wale wageni, wakishirikiana na zile za vijiji na kata, washirikiane na maafisa wa uvuvi ili kusudi kuwapa maelekezo wanaofanya biashara. Sisi hatuna tatizo juu ya kufanya biashara, lakini kwa wageni ni muhimu wanunue bidhaa hizo wanazozikusudia katika masoko ya kimataifa yaliyotengwa kwa kazi hiyo, na hili tutakwenda kulisimamia ipasavyo. La pili ni juu ya wale waliokopeshwa boti lakini hazifanyi vizuri katika maeneo ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa jambo hili na nashukuru pia vile vile kwa pongezi. Ni kwamba tumeanza, na wakati wote wakati tunaanza ni lazima zitokee changamoto za namna hii. Walio wengi katika boti tulizozikopesha wanashukuru na wanafurahi na wanaendelea na shughuli zao. Wachache ambao wamekutana na hiyo changamoto, serikali tayari tumeshakaa nao, tumekubaliana na benki yetu ya kilimo, tunakwenda kufanya marekebisho ya yale makosa yaliyoonekana ili kusudi tuweze kusonga mbele na lile azimio zuri kabisa la utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.
Mheshimiwa Spika, wavuvi katika Ziwa Tanganyika wamefunga uvuvi kwa mpango wa serikali na watafungua tarehe 15 ya mwezi Agosti mwaka huu. Na ahadi ya Mheshimiwa Waziri ambayo ni ahadi ya serikali ilikuwa ni kuongeza vizimba na kuwasaidia vifaa vya uhifadhi wa samaki. Nataka Mheshimiwa Waziri atupe commitment kwenye bunge hii kwamba jambo hilo litatekelezwa kabla ya wao kufungua.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda, mbunge wa Kigoma mjini, na kwa niaba ya wabunge wengine wote wa Ziwa Tanganyika ambao wameunga mkono jambo hili vizuri. Na sasa Mheshimiwa Spika, jambo linaleta matokeo mazuri sana. Serikali tumejipanga, tutakwenda kuwakabidhi wavuvi hususan makundi ya wakina mama cool boxes ambazo zitakwenda kuwasaidia, kwa sababu tunajua kwamba mazao yatakayopatikana ni mengi, na kwa hivyo kabla ya tarehe 15 wa mwezi wa 8 tutafanya utaratibu wa kwenda kugawa katika vikundi vya wakina mama wachakataji na wafanyaji wa biashara ya samaki kwenye mialo ya Kibirizi, Kagunga na kwingineko, ili kusudi waweze kufanya biashara zao vizuri na samaki watakaowapata wasiharibike.
Mheshimiwa Zaituni Seif Swai, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa kuuliza swali hili. Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali itoe majibu ya swali namba 722 ya Mheshimiwa Zaituni Seif Swai.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zaituni Seif Swai, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Serikali kwa sasa haipangi bei elekezi ya kilo ya nyama na mazao mengine ya mifugo, bali bei hupangwa na nguvu ya soko ambayo huamua bei ya kilo ya nyama katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali inaendelea na mikakati ya kurasimisha biashara ya mifugo na mazao yake, ikiwemo kusimika mizani katika minada ya mifugo ya awali na upili ili mifugo iweze kuuzwa kwa uzito, ambapo katika mwaka wa fedha 22/23 jumla ya mizani 82 ilinunuliwa. Mkakati mwingine ni ujenzi wa vituo vya kukusanya maziwa maeneo mbalimbali nchini ili kuongeza vituo rasmi vya kukusanya na kuuza maziwa. Urasimishaji wa biashara ya mifugo na mazao yake utawezesha serikali kubaini gharama halisi katika mnyororo wa thamani wa mazao ya mifugo, hivyo kusaidia katika kutoa mwongozo wa bei elekezi. Asante sana.
Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wafugaji wa wilaya ya Longido wanapeleka ng'ombe kuuza kwenye kiwanda na mwenye kuamua bei ni mwenye kiwanda, na wakati mwingine hahesabu maeneo mengine ya nyama kama utumbo na ngozi. Je, nini kauli ya serikali kuhusu jambo hili? Swali la pili, katika jimbo la Arumeru Magharibi kuna wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wanapeleka maziwa kwenye viwanda vidogo vidogo na kuuza maziwa yao kwa bei ya chini sana kiasi cha shilingi 500 mpaka 700 kwa lita. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba wafugaji hawa wanaongezewa bei ili waweze kuinua maisha yao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Noah, mbunge wa Arumeru kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza juu ya jambo la nyama katika kiwanda cha Elia Food kilichoko pale Longido. Wafugaji huwa wanauza kulingana na bei ya soko kama nilivyosema katika jibu la msingi. Na Mheshimiwa Spika, tulikwenda na kuwasikiliza wafugaji tukiwa pamoja na watu wa kiwanda, na jambo hili tumekwisha kulimaliza kwamba mfugo unauzwa kwa bei ya mfugo hai kwa kilo, Na sasa tumeweka utaratibu ambao ni wa wazi. Mfugaji anapopeleka mbuzi au ng'ombe au kondoo wake, anaona kilo zinazosoma pale katika mzani, anazidisha mara bei iliyopangwa, na kwa msingi huo anapata chote, ikiwa ni pamoja na utumbo, mkia, kwato, kila kilicho katika mfugo ule. Kwa hivyo nimtoe hofu, na sisi serikali tunaendelea kulifuatilia kwa karibu jambo hili ili kulinda maslahi mapana ya wafugaji wetu. Bei ya maziwa kuwa ni ndogo, Mheshimiwa Spika, pale Arumeru, namshukuru kwa swali hili. Serikali imekwisha kufanya study na kugundua kwamba tatizo kubwa linalopelekea bei ya maziwa ya mfugaji kuonekana kuwa ni ndogo ni gharama za uzalishaji kwa lita moja ya maziwa. Kwa hivyo serikali imejipanga, inakuja na mradi mkubwa, na mradi huu kimsingi, Mheshimiwa Spika, ni wa kuongeza uzalishaji wa maziwa moja, lakini mbili vile vile ni kupunguza gharama ya uzalishaji hasa katika eneo la upatikanaji wa chakula, kitu ambacho ndio kinapelekea kufanya bei ya maziwa iwe kubwa kwa kugawa mashine za kusaidia kuchakata vyakula vya ng'ombe hususan wa maziwa. Kwa hivyo nimhakikishie Mheshimiwa Noah na wabunge wengine mradi huu tunakuja nao.
Haya, asante sana.
Asante.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.